Lakini ndani yake pia tutajenga Youth Development Center hizi hizi kwenye ngazi za mikoa, zitakuwa 5 kwa mikoa yote ya Unguja. Lakini kingine ambacho tunakilenga zaidi ni kuona kwamba baada ya kukamilika kwa haya tunawapelekea sasa miradi mikubwa vijana. Na hii miradi itajikita katika maeneo yote ambayo tunaamini sisi yakifanywa vizuri yanaweza yakawasaidia vijana. Tunao miradi ya kilimo, tunao miradi ya ufugaji, na wako wenzetu sasa hivi tayari wanafanya vizuri hata Tanzania bara. Kwa tunataka kuwa impact vijana wetu nao waelekee huko, wawe na miradi ya uzalishaji ili tupunguze lile wimbi kubwa la vijana ambao wanasubiria ajira za serikali, tuanze kujiajiri katika hayo maeneo huku tukiwa tunasubiria mambo mengine ambayo yanakuja. Swala la tatu lilikuwa ni swala la vikundi kufeli. Hili sina taarifa kamili ya wapi umetoa hizo data, lakini mimi ninachoelewa ni kwamba vikundi hivi vinaendelea kufanya vizuri kwa sababu tuna utaratibu wa kuvipitia na kuvikagua. Kwa hiyo ingetusaidia kama ungekuwa na uhakika moja kwa moja ni kikundi kipi tumekiwezesha na kimefeli, ili kidogo ungelitolea ufafanuzi. Lakini mwingine ambaye ameuliza swali, vijana wengi wanasema sio competent. Si kweli. Tunao vijana ambao ni competent sana Zanzibar, kwa sababu kabla hawajagusa ajira tunavyo vyuo vya kuwajengea maarifa na ujuzi, na wanatoka huko na wanafaulu vizuri. Shida tuliokuwa nayo ni namna sasa mara baada wanapomaliza wa connect na hizi ajira. Competition hapa ilikuwa ni kubwa sana. Sasa jukumu la hili wizara ni kwamba tutahakikisha sasa tunaanza kuwavuna kutokea kule na tunawaunganisha moja kwa moja na ajira. Ndio maana nimekwambia mmoja kati ya mpango ambao tunao sasa hivi ni kuziweka pamoja hizi kampuni zote za binafsi ambazo zinazalisha ajira, watupe mahitaji yao ya watendakazi wa aina gani wanataka. Jukumu letu sisi ni kwenda kule kwenye incubation center kuwatoa na kuwaunganisha na ajira. Kwa hiyo niseme tu mimi nawafahamu vijana sasa hivi kwa kiwango kikubwa. Tunao vijana Zanzibar ambao ni competent kweli kweli na wanaweza wakafanya vizuri sana pale ambapo watashikishwa hizi nafasi za ajira, na hilo ndio jukumu letu. Elimu za mashine, namna ya kutumia, hili linafanywa na ZEA hivi sasa hivi ninavyokuambia. Tunazo program kule sasa hivi za kuwakuza vijana katika hayo maeneo, lakini nataka nikwambie pia tunao mpango wa kuleta hizi wanaita simulation. Hizi zitawasaidia sana vijana sasa hivi kujua hata kama anataka kwenda kuendesha ndege ataiendesha akiwa huku, alafu kule ataenda ata practice. Kwa hiyo hizo mashine zote kuna method yake ambayo tutaitumia kwa vijana watakuzwa sasa hivi kiujuzi na namna technically ya kwenda kuzitumia hizo mashine. Kwa hiyo hatutakuwa na wasiwasi katika hilo eneo. Lakini swala lingine limekuja vijana kunufaika na mikopo, na nafikiri umelenga hapo. Nikwambie tu katika eneo ambalo tunalo kama mkakati sasa hivi kuhakikisha kwamba mikopo inaenda kuwanufaisha vijana kwa kiwango kikubwa. Sijawaambia mwanzoni, lakini tunazo programu 4 za mikopo. Tuna Dr. Mwinyi Boosting Fund, inawahusu sana wakina mama lakini na vijana wamo. Tuna mkopo wa Inuka, tuna Halifa ama Abu Dhabi Fund, lakini tuna na 442. 442 ni ya makundi. Kauliza mtu hapa swala la makundi, wapo wanapata hapo, lakini tumedhamiria this time around kuhakikisha kwamba tunaanzisha dirisha maalum la mkopo wa vijana pekee, na huu tunakwenda kuweka masharti zero kabisa, lakini tutahakikisha tunamsaidia kijana kuanzia mwanzo kwenye wazo lake mpaka mwisho. Inawezekana tusimpe fedha moja kwa moja, lakini kile ambacho anakiwaza kukifanya ambacho kitazalisha, sisi wizara tutamsaidia kufikia huko.